MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry na leo nataka tuzungumzie topic inayohusiana na sababu zinazopelekea mtu kushindwa kuona mbali. Kushindwa kuona mbali huwa ni moja ya sababu watu wengi hususan wazee huwa inaathiri sana. Kwa hiyo ule uwezo unakuwa unapungua kadri ya umri unavyozidi kwenda, ukiachilia mbali malazi na magonjwa mbalimbali. Sasa kuna vyakula ambavyo unapaswa uvipendelee kuwa unakula, ile hali ya kuzorota kwa retina na kupelekea mtu kushindwa kuona isiwe inakuathiri sana, iwe ina spidi ile ndogo sana ya kuweza kukuathiri ile hali ya kudhoofika kwa retina na mwisho wa siku kushindwa kuona vizuri. Chakula cha kwanza, upendelee chakula cha matunda, mfano embe. Embe huwa lina provide vitamins muhimu zaidi, tunasema antioxidant muhimu zaidi katika kuimarisha retina. Lakini chakula cha pili unachopaswa wewe upendelee kuwa unakula mara kwa mara, unapendelea chakula cha mboga mboga, mfano spinach. Specific spinach, pendelea kula spinach zaidi kwa kiwango kikubwa zaidi. Chakula kingine unachopaswa kukipendelea zaidi ili uweze kuimarisha retina zako na mwisho wa siku kutoathiri ile hali ya kuweza kuona mbali ni ufuta. Ufuta unakuwa unabidi upendelee zaidi kuwa unakula ufuta, uji ule unatengeneza, unakuwa unakula kama mboga, unaweza kutumia kama mboga, unakaanga, whatever katika mfumo wake, lakini kikubwa uwe ni ufuta. Chakula kingine ambacho unapaswa wewe ukipendelee ni machungwa, yana provide vitamin C muhimu zaidi katika kuimarisha zile retina za macho na mtu anakuwa na ule uwezo wa kuona mbali zaidi, hata kama umri unazidi kusonga, unakuwa na ile hali ya kuweza kuona zaidi. Kumbuka katika hivi vyakula ambavyo nimevitaja, ndani yake tunapata antioxidant za kutosha, tunapata vitamini A, tunapata vitamini C, tunapata vitamini E, na unaweza kuongeza kitu kingine ni carrot, kwa unaongezea pia carrot unakuwa unatumia. Hivi ni vyakula ambavyo ukivipendelea kiukweli vinakuletea matokeo makubwa sana, si ya muda mfupi, lakini kadri unavyoendelea kutumia kwa muda mrefu ndivyo unavyoendelea kujiimarisha zaidi. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe ama comment ulichojifunza, na napoendelea kufuatilia komenti zako na mimi niweze kujibu kutokana na ulivyoelewa. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.